Hali ya kisiasa, lakini pia atatupa ujumbe aliotoka nao Segerea. Karibuni sana, ni imani yangu kwamba tutakwenda vizuri. Asante sana.
Habari za asubuhi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuweza kupata fursa hii ambayo najua Watanzania kwa muda mrefu tangia tutoke mahabusu wamekuwa wakisubiria kwa hamu. Na leo hatimaye imefika ili niweze kuzungumza nao mawili matatu. Kwanza kabisa ningependa mtambue kwamba katika maisha changamoto tunazopitia aidha kwa kukosea au kwa kusingiziwa, kwangu mimi huwa zinajenga zaidi. Kwa hiyo nitaenda kuzungumzia maeneo mawili makuu. Kwanza niyaona kule Segerea na nini raia ambao wapo Segerea wamenituma niweze kuwasemea kama mwakilishi ambaye nilibahatika kuingia Segerea na kuishi nao kwa kipindi chote nilichokuwa Segerea. Lakini pili itakuwa ni shukurani tu kwa Watanzania kwa yale yote ambao waliweza kututendea sisi tukiwa Segerea kwa kipindi chote tulichokaa Segerea. Ndugu waandishi wa habari, yawezekana kabisa kuna wengine mnaweza kuwa mnafahamu yanayojiri kwenye magereza yetu, lakini kuna wengine mnaweza kuwa hamna ufahamu, lakini na Watanzania kwa ujumla. Katika kipindi chote nikiwa mahabusu, kuna mambo mengi sana nimeyaona na ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kuweza kunipeleka pale. Naweza kusema nilikuwa ni kusudio lake. Kwanza kabisa natambua kabisa kwamba ni wengi mnafahamu kuna msongamano mkubwa sana wa mahabusu lakini na wafungwa kwenye magereza yetu. Lakini kwa Segerea, hasa gereza la wanawake ambao ndio limeishi, ukiangalia uwiano kati ya wafungwa na mahabusu inasikitisha, kwa sababu ni kama 4 kwa 1. Kwa maana mnaweza kuwa mpo 250, 260, lakini wafungwa ni 50 tu. Lakini kwa nini haya yote yanajitokeza, ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari? Kuna sababu nyingi zinapelekea haya. Kwanza kabisa, ucheleweshaji wa usikilizaji wa kesi, ambapo mosi unapelekea kwa Watanzania kutokupata dhamana, hasa kwa kesi zenye dhamana. Lakini pamoja kwamba wamepelekwa kule, inachukua muda mrefu sana. Na hii nafikiri kwangu mimi na wabunge wengine wote ni changamoto ambayo inabidi tuifanyie kazi kuweza kuamendi sheria zetu ili ziweze kuweka limit ya usikilizwaji wa kesi na kufikia mwisho. Lakini pili, hasa kwa Dar es Salaam nimeiona hii imekumbwa na kuwabeba omba omba. Gereza la wanawake tumekuwa tukipokea omba omba wengi sana, wanakuja na watoto. Sasa kama taifa sidhani kama kuwapeleka omba omba gerezani ni suluhisho la kuweza kutatua kuwepo kwa omba omba mtaani. Tumekuwa tukipokea omba omba wengi sana na wanajaa pale, wana watoto wadogo, wengine wanafungwa miezi 6, wengine baada ya siku 14 wanaondoka tena, kesho yake wanarudishwa. Kwa hiyo kama taifa inabidi tulitazame hili, tuangalie suluhisho pana ni nini, sio kupeleka omba omba gerezani, bali kuwatafutia mbadala ya wao kuacha hicho wanachokifanya. Lakini kingine ambacho kinapelekea unakuta kuna kesi ambazo zinaweza zikatatuliwa kwenye ngazi ya chini kabisa, serikali za mitaa au hata wakifika polisi wanaweza wakasuluhisha, lakini unakuta raia wale wanaletwa gerezani na wanakaa miezi mingi au mwaka wakisubiria usikilizaji wa kesi yake. Kingine ambacho ningesema nizungumzie, nilipokuwa mimi gereza la wanawake Segerea, nimesema nitajikita sana kwenye mambo ambayo nimeyaona nikiwa Segerea. Tunachanganywa na watu wenye matatizo ya akili kwa maana ya vichaa, kinyume kabisa na sheria ya ambayo inatamka Insanity Act namba 31 ambayo inatamka bayana kabisa kama umemkamata mtu aidha katenda kosa lazima achunguzwe, kama ana matatizo ya akili basi aweze kupelekwa kwenye psychiatric center Na wala sio kumleta Segerea. Kule tulikuwa na wagonjwa wa akili, hasa sela ambao nilikuwa na kambi namba 1. Nilikuwa na wagonjwa wa akili wawili, mwingine anaitwa Swaumu, mwingine anaitwa Teresa. Swaumu ilikuwa akifikia kipindi, zamani nitasema haya kwa sababu hata walipokuwa wanakuja wakati wa mahakama niliwaambia, ilikuwa ikifikia kipindi anatumia hizi taulo za kike ambazo zimetumika, anachukua anakula kama chakula, anakula kinyesi chake. Mkiwa mmelala anatembea vitandani kwenu, saa ingine anawashika, anaweza hata akawaniga. Lakini Teresia, kipindi nimekaa pale nimeshuhudia akigombana, akipigana na maaskari wale tunaoita mameja, lakini pia na mahabusu na wafungwa ambao wako pale. Kwa hiyo inaweza kasababisha hata mauti kwa mahabusu au wafungwa ambao wako pale. So ni rai yangu kwa serikali, na hata walivyokuwa wanatutembelea gerezani niliwaambia kwamba ni bora wafuatilie kifungu cha sheria ambacho kinasema kama mtu ana matatizo ya akili kwanza wampime, lakini ikigundulika kwamba ni kweli ana matatizo ya akili wampeleke kwenye psychiatric clinic kuliko kumleta pale Segerea anachanganyikana na watu ambao wana akili timamu. Lakini kingine ambacho nilisema nikitoka nitakisema, na nafikiri ni experience ambazo zipo kwingine, tunatambua kabisa kwamba unapokuwa umekamata mtu, kwanza ni halali na haki yake aweze kusikilizwa. Kama ana hatia aweze kutiwa hatiani, lakini kama hana hatia basi arudishwe, aachiwe aende nyumbani. Kwenye gereza la Segerea nimebahatika kukaa na wamama wengine ni watoto wadogo, mabinti ambao wamekamatwa na madawa ya kulevya miaka mingi, 8, 7, 9, lakini mpaka leo kesi ipo katika usikilizwaji. Na ukizingatia katika taifa letu huwa hatufidii miaka ambayo mahabusu wamekaa gerezani. Kwa hiyo hapa pia nikasema kupitia kuongea kwangu na waandishi wa habari nionyeshe masikitiko kwa niaba ya mahabusu walioko Segerea kwamba unapokuwa umemkamata aidha na madawa ya kulevya au kesi nyingine yoyote ile, basi ni bora iende haraka haraka ili aweze kuhukumiwa. Kama amekosa ahukumiwe, atumikie kifungo chake. Kama anakosa aweze kurudi uraiani, aweze kuendelea na shughuli za kulijenga taifa. Kama taifa tunaingia hasara kubwa sana kuweza kuwa na mahabusu wengi umeweka gerezani ambao hawazalishi bali wanatumia fedha za serikali, lakini pia ukiangalia serikali pia inashindwa kuwahudumia kama inavyostahili waweze kuhudumiwa. Kwa hiyo nikasema hili nalo nitaligusia hasa kwa kanda ya Dar es Salaam. Kwa kweli usikilizwaji wa kesi za madawa ya kulevya umezorota sana. Kuna wadada kule ambao ni wamama wana watoto majumbani ambao wanawategemea. Unavyozidi kuwaweka kule bila kujua hatia yao, ina maana pia hao watoto huku unasababisha watakuwa ombaomba, mwisho wa siku nao wanaweza kutana kukutana na mama yao kule gerezani wakiwa wamekamatwa kama ombaomba huku mtaani. Lakini kingine ambacho nimesema nitakisema ni matatizo ambayo nime experience nikiwa pale. Najua nilienda kwa wakajua huyu ni mwakilishi anatusemea. Nimegundua kwamba wanawake wanadhalilishwa sana wakiwa kwenye vituo vya polisi. Kuna kesi nyingi sana pale, mabinti wanabakwa, wanalawitiwa. Kuna kesi pale mpaka wameambukizwa magonjwa ya ukimwi. Na hili nimesema nitalisemea hapa na nitalisemea bungeni na nitalisemea popote pale mpaka haki za mabinti wale ziweze kupatikana, na vituo vilivyokithiri Stakishari, Kawe na Mabatini. Kingine ambacho nisema nitakisemea, ndugu waandishi wa habari na Watanzania, na hasa serikali iweze kukichukua, unapokuwa tumeweka watu mahabusu au wafungwa kwenye jumuiya kama Segerea ambao ni zaidi ya watu 2700, basi tuhakikishe kwamba wanapata huduma za afya ambazo ni stahiki, ikiwemo usafiri. Ambulance ambao gari ambalo wanatumia kama la wagonjwa pale halina hadhi ya kuwa gari la wagonjwa. Ni pickup ambayo ile pickup ukiona unaweza ukajua ni ambayo labda inatumika kubeba nyasi za kwenda kulisha mifugo. Lakini unaweza ukajiuliza serikali inatumia fedha nyingi sana. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, hata wakati tulikuwa tunaletwa mahakamani mlikuwa mkiona msafara wa magari mengi, polisi ambao wako very armed. Zile fedha zote zikiweza kutumika zikanunua basi walau ambulance ya kuweza kutake care kwa ndugu zetu ambao wako pale ambao ni mahabusu na raia ambao ni wafungwa, kwa sababu wakiwa tukiugua tukipelekwa hospitali tunakaa kwenye pickup, jua lako mvua yako, hapo juu unatundika wapi drip. Kwa hiyo hii nikasema ni Ni kinyume kabisa na haki za binadamu, kwa sababu ukiwa pale na ukizingatia ratio ya mahabusu kwa wafungwa, mahabusu ni wengi sana, bado hujamtia hatiani, anastahili kupata haki zake zote, pamoja na kwamba hata mfungwa naye anastahili kupata haki zote. Nikasema pia nitazungumzia nilichokiona pale ambacho kinakwamisha hata wale mahabusu kufika mahakamani kusikiliza kesi zao, ni uhaba wa magari ya kuweza kubeba mahabusu kuwaleta kwenye kusikilizwa kesi. Nakumbuka nikiwa bunge la 10 tushawahi kupitisha fedha kununua magari zaidi ya 900 ya kuweza kutumika kwenye magereza. Na bunge la 11 nilihoji. Lakini uhalisia ni kwamba hamna hata gari lolote lililonunuliwa, magari yaliyopo ni machache, na sio tu machache, ni mabovu, hayafai kabisa kubeba binadamu, yana kutu. Kwa hiyo nikasema hili nalo walinituma niwasemee, si tu mahabusu bali hata maskari magereza kwa kweli wanalalamika kwa magari walionayo na changamoto wanazozipata, kwa sababu akishindwa kuwaleta watu mahakamani, lawama ambazo tunawapa wao, sisi tunalaumu wao, wakati mengine ukuta ni nje ya uwezo wao wenyewe. Jambo lingine ambalo kwa kweli inatuhusu sasa sisi wabunge tuweze kufanya amendment, nimeona kabisa kwamba ofisi ya DPP wanatumia vibaya kifungu cha 225 kile. Unakuta raia amekaa mahabusu zaidi ya miaka 4, 5, 3, anaachiwa pale, akisha kuachiwa tu tena anakamatwa, mahakimu wanakataa kumpokea, lakini wakuta polisi wanamchukua wanaenda wanakaa naye kituoni. Kuna kesi zinazo mbili, raia amekaa kituoni zaidi ya miezi 9 nje ile miaka 3 4 aliyokaa Segerea, alivyoachiwa tena akamatwa, anakaa kituoni zaidi ya miezi 9, wanamfremia, wanampa kesi nyingine ambayo either ilimkuta akiwa Segerea, lakini anapewa tena, anarudishwa Segerea, anaendelea kukaa Segerea kwa muda mrefu. Kwa nikasema hili ni jambo la kuangaliwa, na imani kabisa wabunge wenzangu wananisikia, natakiwa tufanyie amendment hichi kifungu kwa sababu kinatumika vibaya na ofisi ya DPP. Ndugu waandishi wa habari, ningependa kabisa kumalizia kwa kusema pia kingine ambacho nimekinotice kule, unakuta raia anakamatwa kwa kosa la mtu mwingine. Yaani mimi Esther Matiko nimefanya kosa, wamekuja nyumbani wamenikosa, wanamkamata aidha mwanangu au mume wangu, wanampeleka Segerea anakaa mpaka pale mimi nitakapopatikana. Hii napo nafikiri ni kinyume kabisa cha sheria na taratibu za nchi yetu. Ni vitu ambavyo ni unyanyasaji na vinapelekea mrundikano wa mahabusu Segerea, kwa sababu mwisho wa siku wataendesha mashtaka, wataona huyu mtu hana hatia, watamwachia, ameshakaa muda mrefu gerezani, amepoteza muda ambao angezalisha, hana kosa, hamna fidia yote ambayo inapewa kwake yeye kukaa miaka yote kule ndani. Kwa naona kabisa kwamba sio tu kupoteza rasilimali fedha za nchi na za huyo raia, lakini pia si haki. Kwa kuna mapungufu mengi sana kwenye sheria zetu ambazo kwa kweli inabidi yafanyiwe kazi. Mwisho, nipende kutumia fursa hii kuwashukuru sana Watanzania kwa umoja wao, kwa wingi wao waliweza kutufariji kwa kipindi chote tukiwa Segerea. Viongozi wangu wa Chadema, wanachama wa Chadema, viongozi wa vyama vya upinzani, Watanzania wasiokuwa na chama walioguswa, viongozi wa madhehebu ya dini, mahabusu na wafungwa tuliokuwa nao Segerea kwa kipindi chote, kwa kweli nimeishi nao vizuri na wamenifunza mengi ambayo nilikuwa siyajui, na hata wale maskari ambao tulikuwa tukiishi nao pale kwa kipindi chote. Napenda kuwapa shukurani za dhati kabisa. Wapiga kura wangu wa jimbo la Tarime mjini wameweza kunivumilia kwa kipindi chote kwa maombezi, wengine walifika kuniona, lakini na wadau mbalimbali ambao waliendelea kushirikiana na Watanzania wananchi wa Tarime mjini kwa kipindi chote ambacho nilikuwa mahabusu. Nipende tu kuhakikishia kwamba kama nilivyosema mwanzo, hizi changamoto kwetu sisi zinakuwa ni fursa. Kuna usemi mmoja wa kizungu unasema, a smooth water will never develop a skillful sailor. Yale maji yaliyotuama daima hayawezi yakamtengeneza baharia mzuri. Kwa ni kupitia kwenye mabonde na milima Basi mimi Esther Matiko nitaenda kuimarika zaidi na zaidi ili niweze kuwatumikia Watanzania kwa kazi ambayo nimeichagua, kuhakikisha kwamba tunaifikia Tanzania nzuri yenye neema ambayo itatumia rasilimali tulizonazo kuweza kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki na wapenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kwa kifupi sana nikiamini kabisa kwamba mwenyekiti wangu wa chama utakuwa na mambo mengi sana ya kuongea. Kwa nikaamua nisitumie muda mrefu. Nikuachie muda mwingi uweze kukuja kuongea na Watanzania. Karibu sana. Mengine tutaendelea kuongea katika majukwaa tofauti tofauti. Asante.